Mimi nitakumbuka vitu vitatu. Kwanza, alikuwa mcha Mungu. Hata huyu Father Marino tulijuana hapo kwa nyumba akina Kano Maloba. Kila tukienda mafathers wamekuja kutembelea, hata ile kanisa kileleshwa, familia ya Maloba walihusika sana. Pili, alikuwa mpenda familia. Ukienda nyumbani kwao utaona watu wengi, unaambiwa huyu ni ndugu yangu, huyu ni cousin, huyu ni mtoto wako, wamejazana ndugu zake, watoto kutoka familia yake na familia ya Busiega, wote walikuwa wanakaa na yeye, anawaangalia kama watoto wake. Hapo nampa sifa sana. Tatu, alikuwa anapenda watu. Ukiona umati huu ulioko hapa ni kudhahiri ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa